What's good, my people? My name is Ricky Kisalala. Welcome again on your best number one YouTube channel, Rick Media. Nikukumbushe tu bana, subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. When you subscribe, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali za entertainment. So cha kufanya, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza baada ya kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa viral sana kwenye social media sasa hivi ni issue nzima ya mwanamitindo Hamissa Mobeto. Kuna voice notes imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akisikika mrembo huyo kwamba akiwa anaongea na mganga kwa nia na madhumuni ya kuweza kumtuliza Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla. By the way, ni issue ambayo imetrend sana kwenye social media na inaendelea kutrend kwenye social media, na Diamond pia aliweza kufunguka kuhusiana na swala hilo kwamba analogwa na mrembo huyo. Diamond alipiga story na Wasafi TV, kuna maneno ambayo aliongea pia, japokuwa watu walikuwa na comment tofauti tofauti. Lakini pia tunaona kuna mastaa wengine pia wameweza kuzungumzia hili swala, akiwemo Wema Sepetu anaonyesha kufurahishwa sana na issue hii nzima ambayo inatokea kwa mrembo huyo Hamissa Mobeto. By the way, tunafahamu kwamba Wema Sepetu na Hamissa Mobeto hawako good, hawako na relationship nzuri mpaka sasa hivi, kitu ambacho Wema kimemfanya afurahie mwenzake kupata majanga kama haya. Moja kati ya wasanii ambao wameweka comment kuhusiana na issue hii nzima ya Diamond Platnumz kurogwa na wanawake ni msanii wa muziki wa Bongo Fleva Shishi Baby Shilole. Shilole bana ameweza kutumia kurasa yake wa Instagram kuweka picha ya Diamond Platnumz, by the way akiwa katupia sana, yuko nyuma ya gari, na kuandika caption fupi tu, lakini caption ambayo imezua comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki na kusema kwamba Shilole sasa anataka kutembea na hii kiki na yeye mambo yake yaweze kwenda. By the way, Shilole ameweka picha ya Diamond Platnumz na kuandika ujumbe huu hapa mfupi tu: ndio maana wanakuroga, akaweka emoji ya kucheka, umedamshi sana kaka yangu, akamtagi Diamond Platnumz. So kwa upande huu Shilole ametaja sababu moja ya kurogwa kwa Diamond Platnumz ni yeye kudamshi. Kudamshi watoto wa mjini wanamaanisha kwamba kupendeza sana. By the way, inatumika sana mtu akiwa amependeza sana, amedamshi, aso aso huwa ni neno la kike, watoto wa kike wanatumia sana hili neno. So kwa Shilole anaona kwamba Diamond Platnumz anarogwa kwa sababu ya kudamshi, yani kupendeza kwake Diamond Platnumz kunawafanya watu waweze kumroga ili waweze kummiliki kabisa siku zote, wawe wengine waolewe. Kama unaona kwenye voice note hiyo, kama umesikia voice note hiyo ambayo inasikika kwamba Hamissa Mobeto akimueleza mganga kwamba anataka kumtengeneza Diamond Platnumz ampende zaidi, ikibidi amuoe, lakini pia familia ya Diamond Platnumz impende kama ilivyokuwa inampenda hapo awali. By the way, mashabiki wamekuwa na comment nyingi sana kuhusiana na kitu hichi ambacho amekiandika Shilole na kusema kwamba Shilole hakutakiwa kufanya kitu kama hichi, na wengine wakisema kwamba ni sahihi Shilole kufanya kitu kama hichi. Unaweza kuweka comment yako hapa chini. Je, Shilole alipaswa kuandika kitu kama hichi au design naye anatafuta kiki kwenye mambo ambayo hayamuhusu? Haya ni mambo ya kifamilia. Actually tunajua Hamissa Mobeto na Diamond Platnumz wameshapata mtoto mmoja. Haya ni mambo ya kifamilia zaidi. Shilole alipaswa kuweka comment kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kurogwa au amepuyanga? Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Tu follow Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ.